Hello, habari. Leo nataka nikuletee siri 7 za utajiri wa Wayahudi. Lakini kwa nini siri 7 za utajiri wa Wayahudi? Wayahudi wana utajiri kiasi gani? Ukifuatilia vizuri, ukiangalia makampuni makubwa duniani, ukiangalia kwenye eneo la sayansi na teknolojia, ukiangalia kwenye eneo la vyombo vya habari na mawasiliano, ukiangalia kwenye eneo la burudani na maeneo mengine, eneo la fedha na usimamizi, utakuta Wayahudi wametawala kwenye eneo hilo. Kwa mfano, ukiangalia kwenye orodha ya matajiri ya mwaka 2022, orodha ya matajiri duniani iliyotolewa na jarida la Forbes, utakuta kwamba katika mabilionea waliotajwa Wayahudi walikuwa takribani mabilionea 30. Kwa nini 30? Hebu tuangalie, tulinganishe na Afrika. Wayahudi ambao walikuwa ni 30, ukiangalia idadi yao duniani wako kama takribani milioni 20 ambao ni sawasawa na asilimia 0.2 ya idadi jumla ya watu wote duniani. Lakini tukilinganisha, hebu tulinganishe na Afrika. Afrika ambayo kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ina asilimia 16 ya watu duniani. Unaweza ukalinganisha hii asilimia ya Afrika hii ni 16, Wayahudi ni asilimia 0.2, ambao Afrika sasa duniani unafikia kuwa bilioni 1.4, maana yake ni watu milioni 1,000 na milioni 400. Lakini katika orodha hiyo ya mwaka 2002 Waafrika mabilionea walikuwa takribani 18 pekee. Unaweza ukalinganisha idadi ya watu milioni 20 na milioni 1,400, lakini hawa wako 30, hawa wako takribani 18 tu. Lakini pia ukiangalia kwenye mfano orodha ambayo ilitolewa na Forbes, orodha ya matajiri 50 duniani mwaka 2015, mwaka 2015, kati ya hawa matajiri 50 wakubwa zaidi duniani Wayahudi walikuwa takribani 10, ambapo Afrika hapakuwa na mtu hata mmoja. Wayahudi walikuwa takribani 10 kwenye hiyo idadi. Lakini kwa mfano kitu kingine ukiangalia kwenye tuzo za Nobel, tuzo ya Nobel ambayo ni tuzo maarufu sana duniani. Kwa mfano ukiangalia kwenye tuzo mbalimbali, kwa mfano tuzo ya fizikia, tuzo ya kemia, tuzo ya fasihi na tuzo ya amani, ya kwamba Wayahudi 20% wamewahi kushinda tuzo hiyo. Kati ya watu wote ambao wamewahi kuchukua tuzo hiyo, maana yake watu 20% ni Wayahudi ambao ni taifa la watu wachache tu. Maana yake ni kwamba kati ya watu takribani 900 waliowahi kuzawadiwa tuzo ya Nobel, Wayahudi wako 212 Wayahudi wamewahi kushinda tuzo hiyo, na maeneo mengine mengi ambayo Wayahudi wametawala. Sasa unaweza kuangalia ni kwamba ni nini siri ya jamii hii ndogo ambayo imepitia madhila mengi. Kwa mfano tunakumbuka jinsi ambavyo Wayahudi walinyang'anywa mali zao, Wayahudi ambavyo walitawanyika wakawa hawaruhusiwi kumiliki ardhi na vitu vinginevyo, lakini licha ya mambo hayo wamefanikiwa kustrive na kufanikiwa. Tukikumbuka Hitler jinsi ambavyo aliwaua kule Ulaya na kuwasaka pote, wakakimbilia Marekani wakiwa hawana chochote, lakini wamefika huko wamejenga utajiri ambao ni wa kuheshimiwa katika jamii zote. Sasa ni nini siri ya utajiri wa Wayahudi? Kwa mfano ukiangalia mtafiti na mwandishi huyu anaitwa Profesa Lisa A. Kister, katika utafiti wake ambao umeupa jina wa jinsi dini inavyochangia katika utajiri au maskini, anaeleza jinsi utajiri ambavyo unapewa kipaumbele miongoni mwa jamii ya Wayahudi tofauti na jamii nyingine au tofauti na watu wa imani nyingine, labda Wakristo au Waislamu. Anasema ukizaliwa Myahudi una asilimia kubwa ya kuwa tajiri kwa sababu ya imani na mafunzo ambao wanapewa. Kwa hiyo hebu tuangalie sasa nini maana ya utajiri huu. Ukiangalia mtafiti huyu anaeleza takriban mambo 7 ambayo yanaifanya jamii ya Wayahudi kufanikiwa. Kwanza, namba 1, siri ya kwanza ya Wayahudi ni hekima. Hekima. Hekima.
Ukiangalia hekima ni nini? Hekima inaelezwa kuwa ni uwezo wa kupambanua lililo sahihi na lisilo sahihi. Lazima hekima hupewa kipaumbele sana miongoni mwa jamii ya Wayahudi. Wayahudi wanamchukua Mfalme Sulemani kama mfano wao, ya kwamba alipotokewa na Mungu hakuomba apewe fedha wala utajiri, bali aliomba apewe hekima, na hiyo hekima sasa ikamsaidia kupata utajiri wa kutosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa familia za Kiyahudi au imani ya Wayahudi, inawasisitiza sana watu kupata hekima, watu kupata maarifa. Hekima hiyo sasa Wayahudi ndio inawasaidia kuwekeza mahali sahihi, inawasaidia kufanya vitu ambavyo ni vikubwa kuliko watu wengine. Ukimwangalia Mfalme Sulemani ya kwamba aliomba hekima, hakuomba utajiri, lakini badala yake alipata utajiri kuliko ambavyo aliomba au kuliko hata mfalme yote. Kwa hiyo jambo la hekima ni ambalo linapewa kipaumbele sana miongoni mwa jamii ya Wayahudi. Jamii zingine huwa zinasisitiza kutafuta hela kwa njia yoyote ile, lakini Wayahudi wanasisitiza sana kwenye hekima, ya kwamba mtu ajipatie hekima. Hekima hiyo itamsaidia kujua wapi awekeze, wapi asiwekeze. Hekima hiyo itamsaidia kufanya maamuzi sahihi kuhusiana na fedha, kuhusiana na maisha yake, yeye na jamii nyingine, yeye na familia yake. Lakini jambo jingine ukiangalia, jambo la pili ambalo anaeleza Profesa Lisa kwamba linawaweka Wayahudi juu ni swala la mapokeo. Mapokeo ya Wayahudi au tamaduni za Wayahudi zinawaweka juu ya jamii nyingine. Kwa nini? Kwa sababu jamii ya Wayahudi mapokeo yao yamejengwa katika wale ambao wanawaita mababa. Sasa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hao ndio ambao Wayahudi wanajifunza kwao. Ukiangalia utamaduni wa Wayahudi uko tofauti na ndugu zao wa Kristo na hata Waislamu. Umejengwa kumwonyesha Myahudi wa kwanza ambaye ni Ibrahimu kuwa tajiri sana, ambao chanzo cha utajiri huo unaelezwa kuwa alama ya upendeleo kutoka kwa Mungu. Wayahudi wanaamini ya kwamba ukiwa tajiri maana yake Mungu ni alama ya kwamba Mungu amekukubali au Mungu amekusaidia au upendeleo wa kimungu. Kwa maana hii familia au imani za Kiyahudi husisitiza sana kupata utajiri na kufanya kazi zenye maslahi makubwa na uwekezaji, tofauti na imani nyingine ambazo wao hueleza ya kwamba kuwa maskini ni kama ndiyo njia ya kumpendeza Mungu. Tofauti na hivyo, Wayahudi wao wanamchukulia Ibrahimu. Kwa hiyo msingi wa maisha yao umejengwa katika Ibrahimu na wale mababa ambao walikuwa ni matajiri. Kwa mapokeo yao yanawafanya kutafuta mali, yanawafanya kuona mali ni ufahari ya kwamba inaweza ikawasaidia. Kwa hiyo jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni kuhusiana na kazi. Kazi ni kuhusiana na kazi. Wayahudi husisitiza sana katika kazi. Mfano Talmudi ambayo ni kitabu kinachoeleza kuhusu maisha ya kila siku ya Myahudi inaeleza nini mtu afanye kuwa tajiri. Inasema ni kwamba mtu huyo ajihusishe na biashara sana, afanye kwa uaminifu. Vitabu vya Agano la Kale pia ambavyo ndivyo huchukuliwa kuwa msingi wa Wayahudi inaeleza kuwa mwenye bidii atatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Kwa hiyo Wayahudi wanaamini kuwa kazi ndiyo msingi wa mafanikio ya Wayahudi. Kuhusu kazi, Profesa Lisa anaeleza kuwa Wayahudi hufanya kazi kwa ajili yao wenyewe na kujiajiri, na kuajiri wafanyakazi, sio kuajiriwa. Mwanasiasa wa Ujerumani Julius Streicher anasema ni siri iliyo wazi, Wayahudi huwa hawafanyi kazi bali hufanya wengine wafanye kazi kwa ajili yao. Kwa hiyo Wayahudi wanaamini kazi huhitaji malengo, mipango, uvumilivu ili kufanikiwa. Profesa Lisa pia anaeleza kuwa Wayahudi wanaamini katika kila kazi mna faida, hivyo hufanya kazi kwa bidii ili kujipatia ufanisi. Ukiangalia jamii nyingine, imani nyingine, watu walipokuwa wakitekeleza wajibu wao wa ibada kwa Mungu, wakati mwingine wanaacha kazi, wanaona kwamba kufanya kazi ni kama kwamba wanapotoka. Kwa hiyo wao wanataka kuabudu na kumpendeza Mungu, lakini Wayahudi wanaamini kazi ndio ambayo inamueleza mtu, ndio ambao ni msingi wa mafanikio. Kwa hiyo ukiangalia Wayahudi mara nyingi huwa wanafanya kazi ambazo ni zenye faida. Kwa mfano, Myahudi mmoja anasema ya kwamba watu wengine huwa wanasoma ili kuajiriwa, ila Myahudi akisoma huwa anasoma ili aajiriwe kwenye ile wanaita well paying job, ajiriwe kwenye kazi ambayo ina maslahi au inalipa zaidi.
Lakini jambo la nne, tukiangalia jambo la nne, siri namba 4 ni swala la uwekezaji. Swala la uwekezaji. Wayahudi pia wamejikita sana kwenye swala hili la uwekezaji. Talmudi pia ambayo nimekuambia ni kitabu kinachoeleza maisha ya Wayahudi ya kila siku, hufundisha kuwa mtu lazima awe na fedha mkononi tayari kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Profesa Lisa anaeleza kuwa asilimia kubwa ya Wayahudi huwekeza katika sekta ya fedha. Anamnukuu mtaalamu wa mambo ya benki akisema kama hautakuwa unapanda utawezaje kuvuna? Kwa hiyo elimu ya Wayahudi husisitiza sana katika kuwekeza na kuweka akiba. Vitabu vya Agano la Kale pia vinasisitiza kuwa watu wanaopenda starehe huishia kuwa maskini. Wayahudi pia huamini muda ni utajiri, kwa hiyo hujikita sana katika kujali muda, kwa vile huamini starehe hupoteza muda na mali. Kwa hiyo msingi mzima wa maisha ya Wayahudi umejengwa katika nidhamu ya kuwekeza na kuweka akiba kuliko starehe, tofauti na jamii nyingine ambazo au imani nyingine ambazo tunaamini katika ile tunaita afterlife, tunaamini katika uzima wa milele, ya kwamba tutapata raha huko mbeleni, ya kwamba dunia hii ni mbovu, kwa hiyo hatuna haja ya kujiwekea akiba hapa duniani, kwa hiyo tunasubiri, tunawekeza mbinguni. Lakini Wayahudi wanawekeza hapa duniani pia, wanasema kwa lengo la kusaidia wengine, kwa lengo la kuboresha dunia. Hiyo ni namba 4. Namba 5 ambayo ni siri ya utajiri wao. Namba 5 ni sheria. Sheria pia Wayahudi wanajikita sana katika kushika sheria za Mungu na sheria ambazo ni za asili ambazo zipo duniani. Wale pia ambao waamini katika sheria ambazo zimewekwa na Mungu, sheria za asili ambazo ndio huongoza dunia. Mfano neno maarufu lisemalo mali iliyopatikana kwa hila itapotea. Wayahudi huamini kuendesha mambo yao kwa njia sahihi bila kuvunja sheria za Mungu na za wanadamu. Kwa hiyo kufuata sheria pia kunawasaidia Wayahudi kufanya mambo ambayo ni sahihi. Lakini namba 6, utoaji. Sasa Profesa Lisa anaweza kuwa Wayahudi wanaofuata dini ya Kiyahudi hutoa 1 ya 10 ya utajiri wao kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi hii ni kanuni ya kale ya Kiyahudi iliyoanza kwa Ibrahimu. Talmudi inasema kutoa ni kushirikiana na Mungu ili kufanya dunia iwe bora au kuhifadhi dunia. Wayahudi wanaamini kutoa 10% ya mapato yao kuwasaidia watu wengine. Talmudi inaeleza kuwa hata mtu ambaye ni maskini anapaswa atoe kwa ajili ya wahitaji au ile wanasema charity. Wanasema Wayahudi kwamba hata kama mtu hawezi kutoa fedha, lakini anaweza akatoa nguvu zake kujitolea, yamkini kusaidia wazee au kwenda kusaidia hospitali, kufagia, kufanya. Kwa hiyo Wayahudi wanaamini kwamba katika mali yake 10% lazima aitoe kwa charity, na hiyo imeendelea kuwafanya kwamba waendelee kubarikiwa, kwa sababu tunafahamu wote mtu ambaye ni mtoaji huwa anabarikiwa na Mungu. Ukifuatia mabilionea na mamilionea wa Kiyahudi ndio ambao huwa wanaongoza kwenye charity duniani kote. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo Wayahudi linawasaidia, nasema ni ushirikiano. Ushirikiano miongoni mwa jamii ya Kiyahudi. Anaweza kwamba tofauti na jamii nyingine, mfano mhamasishaji wa Kiyahudi ambaye anaitwa Barry Solomon anasema Wayahudi pengine tofauti na jamii nyingine hupenda kusaidiana katika biashara na kufurahia wengine. Kuna msemo usemao kuwa Myahudi mmoja akipata fedha, Wayahudi watano wanakuwa wamepata fedha. Kanuni hii ya kusaidiana kupendana imeendelea kufanyika miongoni mwa jamii ya Kiyahudi. Kwa hiyo ushirikiano wao kama jamii, kwa kutambua kwamba wao ni jamii ambayo inateswa, waliamua kuwa na ushirikiano na utambulisho mmoja, kusaidiana, tofauti na jamii nyingine. Jamii nyingine mtu akifanikiwa hataki kutoa siri ya utajiri wake kwa wengine, bali atamani yeye ndio aendelee kuwatawala, tofauti na Wayahudi kabisa. Wayahudi ambao wao huwa wanapenda kusaidiana. Kwa hiyo leo nimekuletea siri 7 za utajiri wa Wayahudi ambazo hata wewe au sisi jamii kama Waafrika tunaweza kujifunza na tukaweza kufanikiwa. Ukiondoa ile wivu, ukiondoa Prejudice, ukiondoa hisia, kuna jambo ambalo unaweza ukajifunza kwao na likakusaidia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie ya kwamba pia wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Asante sana.